From the sources ndio tunajua ni majaribu aina gani. Okay, the source, motivation and purpose. Okay? Now, kulingana na notes zetu, tunaona swali la kwanza, we are here to understand what is temptation. Temptation, what is temptation? The Greek word for test and tempt are the same. Okay? Ndio tunaitwa peirazo. Peirazo. Na ndio sababu unapata in the King James version, Biblia King James, haupati testing, unapata temptations. Kingine inasimamia testing, unapata ni kutempt, yeah, and God tempted Abraham. Unaona vitu kama hiyo inakuwa ni tempt. So ile ya kutest na kutempt zote zina jina moja, okay, katika Biblia, katika lugha ya Kiyunani, lakini motivation ndio ina distinguish. The motivation is what it distinguish or the context, yeah? Yeah, the context. Najua hii kulingana na vile ilivyo hapa, sio shetani, hapa ni Mungu. Na hii kulingana na vile ilivyo, hii ni ya shetani. Na hii kulingana na vile ilivyo, hii ni ya kiulimwengu. Na hii naye kulingana na vile ilivyo ni mimi mwenyewe. Okay? Kwa sababu ingine inatokana na mtu mwenyewe. Temptation is an enticement to act against God's will. Okay? Presented as both a trial of faith, an invitation and an invitation to sin. So unaona kuna mambo mawili, a trial of faith and an invitation to sin. Ndio ujue sasa sources zinatoka wapi. Okay? Abraham kwenda kumtoa mwanaye sadaka pale on Mount Moriah, that was not a temptation from the devil. It was a temptation from God. Okay? Ndio aijaribu imani yake. It can be an external test from sources like the devil or a consequence of internal desires of the flesh and the world. Tunasikia vile iko. The Bible distinguishes between temptation and sin, emphasizing that feeling tempted is not a sin, but giving in to it is. Biblia inaongea kuhusu hii na inatuonyesha ya kwamba kuwa kujaribiwa, kujaribiwa na haswa when it is not a temptation from God, or which is a testing or a trial, kuwa unajaribiwa, kule kujaribiwa sio dhambi. Unanielewa? Lakini utakuja kuona ya kwamba inafikaga wapi iwe ndio iwe dhambi. Okay? Ile process ya kujaribiwa sio dhambi. Unapata kawazo kana kuambia, oh, hizo hela nadanganya huyo mtu, oh, taiba, oh, chukua hiyo kitu hata kama sio yako. And by the way, unajua kuiba ni kuinua juu kitu ambayo sio yako. Kuinua juu. That is the interpretation of law. Kuinua juu. Ikiwa ile That is the interpretation law. Ukiona unaona huo mfuko wa Joan uko hapo. Si ni wa Joan? Ukiinua juu tu namna hii from where it is, ataka aamue kukustaki na kuiba, utastakiwa. Ni kuinua juu kile kitu ambayo sio yako, hata sio kutumia, ni kuinua juu tu. Ya, umechukua ukainua juu. Sasa tutajua majaribu ni wapi ambapo yanafika yanakuwa ni dhambi. There are key aspects of temptation ambao tutaangalia. Number one, an invitation to sin. You are being msukumo na kuinvite ndio utende dhambi. Temptation is the failure to do something wrong, an invitation to disobey God. Okay? So unapata the allure to do something wrong. Unavutiwa, yeah? Either by seduction ama kwa kitu tu kuna kitu inakuvutia, hata kama ni mtu, hata kama ni usemi, Hata kama ni kitu umesikia, inaweza kuwa ni wimbo, inaweza kuwa ni movie ambayo umewatch, alafu inakualure ile inakuvutia to disobey the will of God. And you know the will of God is that we remain holy. We can see in Genesis chapter number 3, where we first see the temptation of this kind. In Genesis chapter number 3 from verse 1 and 6 through to 6. Na tutasoma word perfect. Biblia inasema hivi: Now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. And he said to the woman, Has God indeed said, you shall not eat of every tree of the garden? Unaona, kwanza huyu nyoka anamuonyesha mwanamke kile ambacho Mungu alisema. Okay? Kile Mungu alisema. Si Mungu amesema ya kwamba na usikule kwa mtu yeyote katika shamba. Anaikoroga kidogo. Anaikoroga. Eh? You shall not eat of every tree of the garden. And the woman said to the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Sasa mwanamke ameongea na amedhihirisha some weakness, na kwamba hajui the perfect law of God. Okay? Because God was not against touching, ilikuwa ni eating. Okay? Sasa ameongezea sasa, shetani akajua huyu hajui sheria kabisa, sasa nitajua mahali ambapo nitaingilia. Amepata weakness because the devil would like to test you when he's coming to tempt you, he will anakutest ni wapi ambapo uko weak, anaingilia mahali hapo. Okay? Anaangalia ni your weak point. In Turkana there is a saying that says, mote unagera hare hahuthu. Mote unagera hare hahuthu. And I know Kennedy can agree with me. There's a saying in Kiturkana that says so. Yeah? Akwamba mti unavunjikia mahali ambapo ni dhaifu. Mahali ambapo ni dhaifu. Now, then the serpent said to the woman, verse number 4, you will not surely die. For God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil. Sasa ameanza kuhubiri Injili, ameanza kumentice, kumvutia yule mama, yule mwanamke katika shamba la Edeni, aweze asikie hayo maneno yakiwa ni maneno mazuri na matamu kweli. Anamwambia siku ile utakula hii kabisa utafanana na Mungu. Ni mwanadamu gani ambaye hataki kufanana na Mungu? Si hata tuko hapa kwa sababu tunajua mwishowe tutafanana na Mungu. Atakapodhihirishwa tutafanana pamoja naye. That's why we are here. Sasa anamwambia Mungu alijua kwamba ukikula utafanana naye na utajua mema na mabaya. Yaani utakuwa unajua sasa ukijua tuassume ya kwamba kuna vitu ambavyo haujui kama ni nzuri ama ni mbaya, ama kuna mambo ambayo haujui ambayo yamefichika, kwa sababu mema na mabaya kwa Adamu yalikuwa mwanadamu wa kwanza yalikuwa yamefichika. Alikuwa tu ni mtu ambaye anakaa tu kama malaika, hajui mema na mabaya. Sasa ameambiwa kwamba jambo ambalo limefichika utalijua. Okay? Si unaona hiyo enticement? Hiyo jambo ya kuvutia, anamwambia wewe utajua mema na mabaya. Okay. So the woman saw that the tree was good for food, and it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise. She took of the fruit and ate. She also gave her husband with her, and he ate. Sasa tunaona ya kwamba that was an invitation to sin, but Eve could not overcome it. She was allured, she was enticed, okay? And she was won by the serpent with a sweet talk, with words that were very pleasant, with good promises.
Okay? Sasa akakubali na ikawa ni majaribu ya kwanza from the evil one, na akakula lile tunda na kisha akampatia mumewe. So we can agree that temptation is the allure to do something wrong, an invitation to disobey God. Number two, another key that we need to understand is that it's a struggle between desires. A struggle between desires. Okay? It is a struggle between one's desires, that is the flesh, and the will of God, that is the spirit. A struggle between one's own desires, that is the flesh, and the will of God. Na nikasema ya kwamba you need to understand that being tempted, even if it is that struggle within you, between the desires. Ukipata hiyo struggle, bado haujatenda dhambi. Okay? Nataka tuelewane hapa. Hujatenda dhambi. When you find that there is that struggle, ambapo sasa kuna hiyo between the flesh and the will of God, which is the spirit of God, bado dhambi haijakomaa ama dhambi inataka kuwa conceived because it's a process. You have that desire, you have that lust, you conceive it, and then it gives birth. Okay? It's a process. So when you find that you are being tempted, haujatenda dhambi. Okay? Galatians chapter number 5 and verse 17, word perfect inasema hivi from the New King James Version, for the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh. Now you see it is a war. Okay? And these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. Unapata ya kwamba kuna hiyo kung'ang'ana ndani yako. Nifanye nisifanye. Unasikia kitu kingine nakwambia hapana usifanye. Okay? Ingine nakwambia usifanye, ingine nakwambia usifanye. Kama ni maombi, unasikia mwili unakwambia usifanye. Lakini roho anakwambia omba. Mwili unakwambia usiombe. Umechoka sana. Alafu unasikia mwili unakwambia omba kesho. Roho naye anakwambia omba saa hii. So yeah, unapata kuna hiyo mabishano. Niseme uongo, nisiseme. Mwili unakwambia sema ndio ujiokoe. Naye roho anakwambia hapana, usiseme uongo, simama katika ukweli. So unapata kuna hiyo vita. So we can say that it is a struggle between desires. Unapata kuna huo mvutano. As we continue, tutaona ya kwamba is also a test of faith. Majaribu yakiwa majaribu ya imani. A test of faith. Tulisema lazima tuangalie tuone ni namna gani, kwa sababu inasimamia kujaribiwa kuzuri na kujaribiwa kubaya. Now this is a good one, a test of faith. It serves as a test of a person's faithfulness and obedience to God. James chapter number 1 verse 2 to 4 inasema hivi, my brethren, count it all joy when you fall into various trials. Sasa hapa James anasema trials, na ni version zingine inasema temptations, but the same word, yeah? Ya kwamba ni majaribu, trials, knowing that the testing of your faith produces patience. Imagine patience haiwezi kuwa mtu mvumilivu kama haujajaribiwa. Okay, kwa hivyo kuna majaribu ambayo yatakuja ndio ya kufanya kuwa mtu mvumilivu. Bwana nipatie kuvumilia. Kuvumilia hakuwezi kuja, it is formed. Haiwezi kuja tu pasipokuwa na jambo ambalo unajaribiwa ndani yake, ambao tunaita ni long suffering. Si unajua eh? Unapata kuna hiyo long suffering. So faith, that testing of your faith produces patience, but let patience have its perfect work. Sasa hapa Yakobo anasema you just allow patience to have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. Imagine unajaribiwa, eh? Na ndio uwe patience, na hiyo patience iwe perfected in you. Then after patience is perfected in you, you lack nothing. Praise the Lord.
Hapo ndio unaweza sema ya kwamba the Lord is my shepherd, I shall not want. I shall not want, kwa sababu you lack nothing. Yeah, because of when patience is perfected in a believer. So it is temptations can also come as a test of faith. Kujaribiwa kwa imani. Genesis chapter number 22 verse 1 to 2. Tunaona the same case of being tested on matters of faith. Abraham was a victim. Now, it came to pass after these things that God tested Abraham. God tested Abraham and said to him, Abraham, do the most difficult thing on earth. Abraham. And he said, here I am. Then he said, take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him as a burnt offering on one of the mountains which I shall tell you. Si Ibrahim alichukua huo mwana, the only begotten son, akamchukua, akaenda naye, akampeleka mpaka mlima wa Moriah, akaenda kumtoa dhabihu. Kumbe hapale shetani hakuhusika. Unajua kulikuwa na kuvunjika moyo, kungekuwa na kuvunjika moyo, kungekuwa na hali ya kukataa, lakini ni imani ya Ibrahimu ilikuwa inajaribiwa. And from that moment Abraham was named the father of faith. Praise the Lord. Alikuwa na imani kubwa huyo mzee, mpaka sisi ni matokeo ya imani yake. Just imagine. Sisi, we are a product of his faith. Yeah? Because when he was told to get out from the land of Ur, aondoke aende mpaka mahali ambapo Mungu atakapomuonyesha. Yeye alikuwa anatafuta mji ambao the foundation builder is God himself. Na huo mji hauko hapa duniani. It is the New Jerusalem. Imagine imani yake imepita hiyo muda yote, ikapita kizazi cha kanisa mpaka kurudi kwa Yesu Kristo. The man of faith. He's the father of faith. Yeah? So ndiye huyo Abraham akaenda kumtoa mwanae wa pekee wa Isaka, mwanae wa pekee Isaka pale katika mlima wa Moriah. So that kind of temptation was a testing, okay, to perfect him in faith. Okay, awe perfected in faith. Na hapo ndiposa unapata amekuwa, hata Mungu alimwahidi akamwambia kwamba uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni, akiwa kwa kesha moja. Alikuwa kwa kesha, akaona nyota akiziangalia namna hiyo, akamwambia Mungu, akamwambia unaona hizo nyota unaweza zihesabu? Siwezi nikahesabu. Watoto wako watakuwa, uzao wako utakuwa jinsi hiyo. Kaenda wakati mwingine kwenye bahari, akamwambia unaona bahari, mchanga wa bahari, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Na ndio sababu tuko hapa, kwa sababu ya imani ya Ibrahimu. Ndio sababu injili inahubiriwa. Ndio unaona makanisa kila mahali. Usiseme kama watu wa ulimwengu ati makanisa ni mengi. Makanisa sio mengi. Mapenzi ya Mungu ni katika mapenzi ya Mungu ni kila plot iwe na kanisa. Halo. Hey. Kila plot iwe na nini? Na kanisa. Ukiingia tu namna hii, hii nyumba ya kwanza inakuwa ni church. Nasikia Joyce. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Kila plot iwe ni kanisa. Wachana na watu wanalalamika makanisa ni mengi, na walalamiki vilabu ni vingi. Waambie mapenzi ya Mungu ni kila plot iwe na kanisa hapo. Kuwe na watu hapo wanaabudu. Okay. Na Waislamu wanajaribu kufanya hivyo. Wapendwa wetu Waislamu, ukienda katika biashara zao, mahali wameweka shopping mall, kuna msikiti. Hapo kuna kanyumba kamoja wanalipa wakiwa pamoja, kakiwa kamsikiti. Mtu anaweza enda pale na kuswali. Okay? Sisi tuko nyuma kidogo, lakini namshukuru Mungu ya kwamba tunainuka. Another thing that will help us to understand what is temptation is that it's not a sin in itself. Temptation in itself is not a sin. Okay? Being tempted is not a sin. Sin is the choice to yield to temptation.
Wakati sasa wewe umekubali kuwezwa na ile majaribu na kutenda kile ambacho ulikuwa unajaribiwa ndani yake, basi hapo ndio inakuwa ni dhambi. Ama kukataa kile, kama ni jaribu lililotokana na Mungu, ni la kukataa. Ukikataa basi hapo unatenda dhambi. Kama ni la kutokana na shetani, ukikubali, hapo sasa unatenda dhambi. But that process ya mvutano, nikatae nisikatae, nisikatae nikatae, so hapo ndio hawezi kuwa umetenda dhambi. Lakini ukishachukua hatua, sasa hapo ndio unatenda dhambi. James chapter number 1 verse 14 and 15 says, word perfect, but each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed. Then when desire is conceived, nasikia sasa process ni kama mimba, eh? When the desire is conceived, it gives birth to sin, and sin, when it is full grown, brings forth death. So wakati unajaribiwa, hapo hakuna dhambi, lakini unapata hiyo desire. Hiyo desire ina conceive, ikiconceive inazaa dhambi, naye dhambi inakamilika ukiitenda, na ukiitenda hapo ndio sasa full grown, it brings forth death. Inaleta sasa mshahara wa mauti. Okay? Okay. Now, anytime you see death in the world, in the word of God, nataka uonage mambo haya. Okay? Uone mambo haya matatu. Death ya kwanza ni ile mwili unakufa, tunakuzika. Okay? Mtu anazikwa Lang'ata ama kwa kaburi kwa shamba yao, ama wengine wanachomwa na wengine wanaweka majivu kwa nyumba, wengine wanachukua hiyo majivu wanapeleka baharini. Hiyo kifo hiyo kifo ya kwanza, mwili kutengana na roho yako ama nafsi yako, zinatengana. Mwili unaachwa pekee na roho na nafsi zinaondoka. Hiyo kifo ya kwanza. Kifo ya pili ni ile ambapo unatengana na Mungu. Okay? Unaachana na Mungu. Inakuwa sasa wewe uko uhai ndio, lakini uhusiano wako na Mungu hauko, kwa sababu the actual meaning of death is separation. Unakuwa separated with God. And now there is the eternal death, ambapo watu wataenda kuishi katika uzima wa milele na wengine wataenda kuishi katika moto wa milele. Waasi, wale ambao wamemwasi Mungu, hao wataingia kwenye ziwa la moto na watakaa huko milele, na watatengana na wale ambao watakaa katika uzima wa milele. So it is eternal death. So when you see the word death in the scripture, unajua inabeba mambo hayo matatu. So sin inaweza ukakufa ikafanya ukafa. Okay? Dhambi inaweza ikafanya ukafa. Dhambi inaweza ikafanya ukatengana na Mungu, na dhambi inaweza fanya ukutane na ile eternal damnation, eternal separation with God. Okay? So sin, I mean, temptation is not sin itself, but the choice to yield to temptation. When you fulfill what you are not supposed to do, when you do what you are not supposed to do, the action itself, that's when you sin. Now, temptation has external and internal sources. External and internal sources. Na inaweza ika generate or originate from those sources. External and internal sources. External ni mambo ambayo yako nje yako, na internal ni ile mambo yako ndani yako. External ni yale inatoka nje. Number one, tuangalie external sources. Like number one, God. Okay? With challenges designed to reveal and strengthen your capabilities and faith. Okay? Ile kujaribiwa. Sasa kwa nini ninabeba hii temptation ya Mungu pamoja na hayo mengine? Ni kwa sababu watu huchanganyikiwa. Hajui, unasikia mtu akisema hey, Mungu hawezi akakujaribu. Anakujaribu, lakini yake ni testing. Okay? Inakutengeneza, inakujenga katika imani, inakustrengthen. Ukiwa wewe ni mdhaifu, atakuletea majaribu ambayo itakufanya uwe na strength.
Okay, upate nguvu zaidi. Unajaribiwa, ni kama mtihani yake, inakuwaga ni kama mtihani, na ukikosa kupita mtihani unarudia. I remember in those old days, you could not go to the next level of class. Yeah, if you were in standard 3, you had to have a pass ndio uende class 4. Ukiwa hautakuwa umehitimu, hauko unaenda class 4. Na kuna watu wengine walikuwa narudia. Anarudia mpaka anazeekea huko shule. Unapata mtu amekuwa mzee mpaka sasa wengine walikuwa nasukumwa na neema. Headmaster anasema wewe songa sasa. Anasema sasa hata kama ushiki chochote, sasa mahali umeachwa sana, wewe songa. Na watu walikuwa na neema fulani bwana. Mimi singekubali kukaa shule. Yaani unakaa. Nakumbukaga enzi zile, we had a person who was a repeater. Mimi nikiingia standard 7, yeye nafikiri ilikuwa ni mara yake ya 5 kuwa standard 7. Mara yake ya 5. Anaachwa tu, anaachwa tu. Na ako shule na ana enjoy. Mpaka sasa angechelewa hakuna mwalimu alikuwa anamuuliza. Juu sasa wamemzoea. Yeah? So kuna watu wako hivyo, walikuwaga hivyo. Sasa katika majaribu ya Mungu, when you are tested by God, it is a testing. Ni kama exam. Okay? Now, so that's why you can say being an external source, God will challenge you with a design to reveal and strengthen your capabilities and faith. God allows these situations to occur so that we can be developed in our steadfastness and character. Okay? We have examples like Abraham. Si alijaribiwa na huo mwana, na huyo mtoto. Angalia mtu kama Job. Alijaribiwa. And by the way, majaribu yetu yote yawe ni aina gani, hakuna mwanadamu, na ndio sababu Ayubu ako pale kwenye kile kitabu, hakuna mwanadamu anaweza pitia majaribu kama yale ambayo Ayubu alipitia. Okay? Kwa hivyo ukijipata kwenye majaribu, enda usome kitabu cha Ayubu. Na usisome tu kama hadithi, uisome ukiona picture, ujiundie hiyo sinema ndani ya mawazo yako, and you see that guy really suffered. He went through it. Yeah? So Job, angalia mtu kama Joseph. Joseph ako na zote aina zote mbili, temptations za kiungu na zingine za adui. Kama ile ya mke wa Potiphar. Hiyo ilikuwa inatokana na shetani kabisa, si ndio? Yeah. So but again he was tried, he was tested. Yeah. Daniel tunampata katika worship yake, kujitolea kwake, alikuwa pia anajaribiwa. Meshach, Shadrach and Abednego, hao watu tunawajua, they were tempted, they were tested. Now we have also another external source ambao tunaita worldly systems. Systems za ulimwengu zinatujaribu, zinakuja na majaribu, the systems of the world. Na in the Christian understanding, the world refers to the sinful human culture and value systems, value of systems that are in rebellion against God. Kuna system ambayo kabisa yanamuasi Mungu, na hizo systems zinakuwa zinavutia watu katika mambo yao, vile ambavyo mambo inatendeka. Inaweza kuwa ni party, inaweza kuwa ni zamani, sijui kama siku hizi hakuna. Kulikuwa na Florida Discotheque enzi zetu katika si ndio Ken? Ilikuwa inavuma sana hapa town Florida. Nasikia kwamba kuna mikesha huko ya kudance zile ngoma ngoma ambazo zimetoka juzi. Nasikia kuna competition ya dancing, nani atadance kama Mike Jackson? Ya? Nasikia ni nani atatoa sauti kama ya Bob Marley. Na hizo kulikuwa na hizo na systems ambazo zinavutia, iwe ni vijana iwe ni kina nani, hata kijamii systems kama sasa zimerudi. Kuna systems ambazo ni za sherehe. Sherehe hizi unasikia watu wanakutana kama jamii. Zinaweza kuwa ka system ambao kana kuvutia ndio ujaribiwe, uingie katika, utajipata umeenda kwa sherehe ya kijamii, mnafurahia mnafurahia, alafu wanaanza Kukunywa tupombe pale ile ya kitamaduni, alafu anakuuliza wewe, hata wewe utakubali mwako ukiwa? Anasema, ah, haitamwagwa nikiwa hapa. Unachukua ile pembe, unaonja kidogo. Anakuambia onja, uone kama utabadilika rangi. Unaonja, unapata uko ule tu, uko ule tu, ule Kinuthia tu. Sasa unasema ah, naonja, alafu sasa baadaye ndio unajua ai, na nimefanya makosa, umetenda dhambi, umejaribiwa. Hizo systems ya ziko za ulimwengu. The systems tempt people to sin by appealing to inherent human desires and weaknesses. Inatafuta desire zetu, kile ambacho unajua kupati ni kitu kizuri sana, kukula kwa pamoja na kufurahia pamoja ni kitu kizuri sana, yeah? Kwa hivyo it's our desire, but again in that desire if there is a weakness, mkikula pale katika jamii ama kikundi cha kina wamama ama kina wazee, muangalie, tuangalie kama kuna kitu shetani akiona kaudhaifu fulani, unaweza sikia ah, wacha tumalizie pale Karumaine. Tumefurahia, tumefurahia, tumechelewa, unasema tumalizie Karumaine. Juzi tulienda na elder on Saturday, tulienda mahali kwa sherehe ya jamii, na akaniuliza zile basi mbili zilileta watu wako wapi? Kwa sababu tulikuwa tumewekewa hema na iko na viti. Akaniuliza wale watu walikuja basi mbili kabisa, ilikuwa basi mbili. Ukiangalia wale wako kwa hema hawafiki hizo basi. Nikamwambia hawa watu wameenda kusherehekea, sio hapa, na si hapo kuna plot eh. Wameenda hapo kutafuta mvinyo. Akaniuliza mpaka wanawake, nikamwambia eh. Maana hiyo ni system ya ulimwengu ambayo inavuta watu, alafu katika hizo desires inatafuta ka weakness. Unapata mtu amelewa na Jumapili atakuwa kanisani. Those systems, examples are like, kuna hizo false religions. False religions, unapata kuna dini ambayo ni ya uongo. Ya? Unapata zinavuta watu, inafanya muasi Mungu. Okay? Unaweza kuwa tempted kufollow a false religion ama cults. A cult, kuna tofauti ya cult na occult. A cult inaweza kuwa ni dini, watu ambao wanaamini Kikristo, acha niseme hiyo, wanaamini Kristo na wanaamini mambo ya wokovu, but again wanashikilia an idea or an opinion. Inaweza kuwa ni miracles, wanashikilia tu miracles. Hata watu wakienda pale wanaendaka sababu ya miracles, wanashikilia ka kitu fulani, na hapo ndio unapata wanashikilia tu vitu fulani ambapo sio hivyo vile ambavyo Mungu amepanga. Wanashikilia ka kitu. Mimi ndio nitendewe miujiza, itabidi niende Kilifi. Napata mtu anasafiri anaenda Kilifi ama anaenda Tanzania. Yeah? So kushikilia hiyo, that's a cult. Ama wanashikilia a certain opinion. Sisi hakuna hatujui siku ingine ya kuabudu isipokuwa Jumamosi. Wanashikilia hiyo. Unanielewa? Now, an occult ni ingine, either iwe ni ya Kikristo ama ni imani ingine, lakini wameficha. Kuna siri ambazo zimefichwa kama masonry, wale tunasema waabudu shetani. Kuna siri ambazo mpaka uingie ndani ndio utaanza kuona hizo siri. Kuna masiri wanaficha huko ndani, kuna madhabihu wanaficha huko ndani. Okay? Kuna sacrifices wanafanya, wewe unasikiaga tu lakini hautaona wakifanya. That's an occult. Kuna wanatumia tena nguvu za giza. Saa zingine ni mazingaumbwe, saa nyingine ni magic, black magic, inategemea ni gani wanajua kutumia. That's an occult. Okay? Alafu sasa hiyo vitu utempt watu kwa sababu utapata ya kwamba in most cases occults wanakuwa na promises ya uwe tajiri, utakuwa tajiri. Ukiingia kwa hiyo masonry utakuwa tajiri. Kwa hivyo unaanza kuingia kwa sababu umekuwa tempted, unaanza kutenda hiyo, unamuasi Mungu. Okay? Na traditions hiyo nilikuwa nimeguzia etc.
Okay, now the other source, external source, is the devil. Okay? The devil tempts people by exploiting their weaknesses. Anatafuta your weakness and desire through deception. Anaona ya kwamba hii ni weakness uko nayo, anapitia kwa hiyo, anatumia deception, doubt na seduction. Okay? Unakuwa umesikia mambo, anaanza kuweka doubt. Hata mahubiri ukisikia na kufanya uwe na doubt katika imani. Kuna wakati mmoja, kwa sababu Mungu ametusaidia kurekebisha watu. Kuna mahali ambapo mchungaji mmoja aliongea akafanya kitu ilete doubt katika watu. Niliposimama hiyo nilisema tu, kwa nini bwana watu, imagine mtu akuja hapa aweke doubts. Si sasa itabidi tusimame elder tuambie watu hapana. Msiwe na nini? Na mashaka. Okay? So na nilipokaa chini tuliongea naye nikamwambia hiyo haitokanagi na Mungu kabisa. When instilling doubt katika maisha ya Wakristo, you should instill confidence and faith. Praise the Lord.
Amen.
Confidence and faith. So na yeye akanionyesha, alikuwa ananionyesha hapana, nilikuwa ninawafundisha ndio waelewe. Nikamwambia no, you don't instill doubt in the believer. That's very wrong because it comes from the devil.
Mhm.
Yeah? The devil tempts and by exploiting our weaknesses and desires through deception, doubt and seduction. Seduction ni ile kuvutia kitu inakuseduce, inakuvutia. Anafanya kakitu kanakuvutia. Yeah? He uses, tuendelee, various methods like appealing to the lust of the flesh. Anatumia various methods ambayo inapata kwamba is the lust of the flesh, the lust of the eye and the pride of life. Anatumia hizo, tutaziona pale chini. Maana anatumia hiyo kwa sababu zinatokana na wewe. Okay? Ameona hiyo weakness, sasa anazitumia akiwa an external force. Anakuja anaanza kuitumia. The lust of the eye and the pride of life, and creating a narrative that the sin is the only way to find satisfaction. Akuonyesha sasa, ukilewa ama ukizini ama ukiiba utashibisha haja zako. Okay? That won't have that and that it won't have consequences. Anakuonyesha kwamba haina madhara. Nataka kuonyesha kwamba haitakuwa na madhara kamwe. Okay, the tempter studies an individual's habits. Kwa hivyo ana mienendo yako, desires and weakness to place specific temptations within their path. Akijua wewe unatamaningi sana wanawake, hao ndio watakuzunguka. Halo?
Mhm.
Watakuzunguka na atahakikisha kwamba wamevalia ile manguo tu itakuvutia.
Mhm.
Ama watakaa uchi, ndio akijua hivyo.
Uingie kwa mtego.
Akijua kwamba wewe na kuiba hamuachanagi, atahakikisha pesa ziko karibu na wewe. Atahakikisha hivyo.
Penao.
Akijua ya kwamba wewe ni muongo, atahakikisha ya kwamba kuna mambo inakuja ambayo inabidi useme uongo. Anaileta mbele yako ndio useme uongo. Hivyo ndivyo anafanya. Yeah? Anaiweka into, yeah? The temptations, he brings the temptations within the path. Anaiweka hapo mbele.
Mhm.
Okay? Now, hebu tuone anatumia hizo internal desires namna gani, tukijua pia internal desires ni nini, maana zimekuwa classified in three parts. Number one, the lust of the flesh is a strong excessive desire and craving that stem from our fallen nature and prioritize personal gratification over morality and God's will. Inakuwa ni nguvu fulani inakuweza kabisa, unaanza kuwa na kiu na tamaa ya kitu fulani. Hata inaweza kuwa ni chakula. Halo, inaweza kuwa hata ni chakula.
Inaweza kuwa ni uzinzi, lakini unasikia inakuwa ndani sana ndani yako, ya? Na inatokana na ile hali yetu ya kumwasi Mungu kutoka shamba la Edeni, the fallen nature, that's what we call the fallen nature. Na inakuonyesha kwamba utatosheka ukifanya hivyo, ukitenda hayo itakuonyesha that's the lust of the flesh. Sasa shetani akiona hiyo anaweka pale kwa njia hapo mbele yako, anaweka hizo vitu na hiyo weakness, anaweka kulingana na hiyo weakness and according to the desires of your flesh. The lust of the eyes, unrighteous desires fueled by what a person sees. Kile unachoona inaweza kuwa ni mali, ya? Unaona pesa nyingi, unaona manyumba, unaanza kutamani vitu, unaona vitu vya wale watu wengine, magari ya wale watu wengine, wake wa wale watu wengine, yeah? Okay? A person sees encompassing and coveting of material possessions, sexual immorality, or any inappropriate yearning for things that are visually appealing. Vitu ambavyo zinaonekana kwa macho. Okay? Vitu ambavyo zinavutia. And the other one is the pride of life. Unajua Yesu pia alijaribiwa na hizi tatu, eh? The pride of life and arrogant reliance on self-sufficiency. Ya, unasikia ukiwa kwanza na pride of life, kitu cha kwanza hata huombagi. Wewe sio huombi. Huombi. Unaona tu siku ni kama kawaida. Wapendwa, usiwahi tosheka ati ya kwamba umeamka asubuhi na ukajipata uko sawa. Omba na umshukuru Mungu. Unapotoka, unapofika kazini, mwambie Mungu asante. Ukikula chakula, acha kuuliza kama imeombewa jikoni, omba. Bwana asifiwe.
Amen.
Omba. Tunaelewana? Ya, omba. Mshukuru Mungu kwa kila kitu. Omba. Ukipata nafasi ya kuomba, hata ukiwa mahali umekaa, iwe ni kazini, umeshika hiyo jembe ya kazi, unashikilia jembe kwanza, unasimama, unamwambia Mungu asante, umenipatia nguvu ya kushika hii jembe. Kuna wengine hawana kazi ya kufanya, na kushukuru. So pride of life inafanya mtu kuwa arrogant, reliance on self-sufficiency, status or possessions. Anakuwa na possessions na anaanza kuziexalt ama kuziinua kuliko Mungu. Na anaanza kakitu ka kuona ya kwamba nikiwa na hii nimetosheka. Ya? Kuna mtu mmoja aliuliza, alisema ya kwamba mbona nimuombe Mungu anipatie kitu ambayo niko naye. Lakini mimi ninaweza sema kwamba unaweza omba Mungu akupatie kitu. Okay, hata ukiwa naye. Bwana atukuzwe.
Amen.
Because it shall give you a discipline. Mimi huomba Mungu anipe gari. Hello.
Amen.
Sasa nikimuomba yusi atanipatia mashine.
Kabisa.
Atanipromote, nipatie mashine. Mungu nipatie gari. So hiyo inafanya ile kitu uko naye isiwe ati ya kwamba ndio mwisho. Wewe hujaiona baiskeli, mtu amepata baiskeli anaandikwa hapa nyuma, mzee ni wewe. Na ni baiskeli. Ni baiskeli. Ninasema uongo kwa Mr. Michael?
Trust in God. Hata imeandikwa trust in God.
Afadhali ya kusema trust in God, lakini kuna ingine inaandikwa mzee ni wewe.
Unaanza matusi kama
Yaani
Amejifeel.
anasikia hiyo ndio sasa mwisho kabisa. Mpaka anaiweka steering.
Mm.
Anaiweka mpaka steering na mataa akikanyaga, akishika brake, sio kukanyaga.
Steering.
Akishika brake inaakisha mataa huko. Alafu anakutukana ukienda, ukiangalia baiskeli unapata imeandikwa maandishi anakutukana. So, yani hapo kakitu amekashika kamekuwa hiyo ndio mwisho. Na inaweza kuwa hiyo ndio mwisho, hatapata ingine.
Mm.
Unanielewa? So, ukiwa na baiskeli mwambie Mungu akupatie baiskeli.
Mm.
Itakusaidia ujue kwamba, uelewe ya kwamba bado tu Mungu ana nafasi ndani ya, there is no pride in him. Okay? It includes boasting at one's achievements. Nimepata hii nikapata ile, Kapata hiki. On wealth, social standing. Mimi ndiye chief area hii. Nashukuru Mungu tulienda tukapata chief Muhambo. Hana majivuno ati ya kwamba yeye ndiye chief. In fact hata wale wadogo wake ndio wanajivuna. Ule wadogo wake ndio wanajivuna. Lakini yeye niliona akiwa mtu ambaye ni muhambo. Yeah? Boasting at one's achievements, wealth, social standing, to gain respect and a sense of superiority. And is often seen as a desire of power and recognition. Pride of life. Temptation is an ever-present reality. Huwezi kusema kwamba sijaribiwi, ati nimefika kiwango ambacho sijaribiwi. Either ni kama hiyo ya kiungu ama hiyo ya secular worldly ama hiyo ya ambayo inatokana na devil ama kutoka internal desires. The Bible suggests that temptation is common and ongoing part of the human experience. In 1 Corinthians chapter number 10 and verse 13, inasema, no temptation has overtaken you except such as is common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. Hallelujah. Napenda hiyo. Ni wewe tu pengine ujiuze. You are able to withstand. But with the temptation will also make a way of escape that you may be able to bear it. Amen.
Amen.
That's a wonderful promise of God. Hata ukiona unajaribiwa hivyo, hawezi Mungu hatakubali ujaribiwe na ile ambayo haitoshani na wewe. Kama ile unavaaga kiatu namba 6, si atakuletea tu kiatu namba 6.
Kupea namba 8.
Kwa hiyo ukiona inakuja, furahia Mungu, mwambie nipatie nguvu. Kama ni majaribu ya kufanya uwe na nguvu, uwe na imani zaidi ile ya kiungu, unamwambia Mungu nisaidie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama ni majaribu haya mengine, unamwambia Mungu nijaze na Roho wako niweze kushinda majaribu ya mwovu shetani. Amen.
Amen.
Hiyo ni part 1 ya temptations. Next Tuesday tutaona part 2 ambao inatuelezea how to overcome temptations. Amen.
Amen.
Thank you and may God bless you.